Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Waziri Mkuu safi! Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Mheshimiwa mbunge mwenyeji Profesa Palamagamba Kabudi, waheshimiwa mawaziri mliokuwepo, viongozi mliokuwepo, wananchi wa Dumila, asalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nikushukuru sana kwa kukubali kusimama hapa. Ndugu zangu, tumemuomba Waziri Mkuu asimame ili pamoja naye tukague usalama na uhai wa daraja letu hili la Mto Mkundi. Wengi wenu mnafahamu kwamba daraja hili ni daraja la kimkakati sana, na tunakwenda tukilitunza kama mboni ya jicho, manake likipata madhara yoyote upande huu wa Tanzania kwenda huko mbele unakatika wote. Mfano wake mnaujua kama daraja la Kiegea lilivyofanya miaka kama 6 iliyopita. Kwa hiyo tumekaa tunaliangalia na mnaona mchanga huu umejaa sana, unatokana na uharibifu mkubwa unaofanywa huko kwenye kulima na kuachia udongo unakuja. Tumeshatoa mara mbili, mwaka juzi, mwaka jana, lakini bado mchanga unajaa. Kwa hiyo kuna dharura, tumekuja kumuomba Waziri Mkuu atusaidie kuliangalia na akatusaidie kupata pesa za kuondoa huu mchanga hapa, ili tusije tukapata kazi ya barabara kufungwa, kwa sababu maji yetu yanavyokuja yanakuja kwa kasi sana na yanakuja bila kutustukiza. Kwa hiyo tumefanya hii ziara ya kuja kukagua miundombinu huu na nyinyi wananchi mmekusanyika hapa na Waziri Mkuu ni wenu, najua mnatamani kumsikia japo awasalimie. Kwa hiyo na mimi nitamuomba ridhaa yake Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikukaribishe useme nao, lakini sasa sijui kama aseme mbunge mwenyeji, yeye ndio eneo lake hapo, atamuita mwenyewe. Haya. Sasa bana, mbona nichanganya rafiki yangu?
Dumila oye! Dumila oye! Mwaomi famugendelea milimoni, mmona mkulu keja, mmona mkulu kuna muonela kumona. Basi ambia chitule chimuhulikise na yuwa bahati, kwa sababu hachuwa mchaka mratiba yecho, sababu ratiba yako haiwa mikumi ya utegailo yaitwa Kibaigwa, lakini chimtasa yeje yone mwecho hali ya daraja, lakini yone hali ya Dumila ili yachitase mbuli ngulungulu sa Dumila se daraja, lakini na sama barabara ku ya Dumila, sa meji chimtamila, sa shule chimtamila. Kwa hiyo kena taarifa yose kwamba chikuwa nanga meji hakula hakulumbia, chikuwa nanga shule songesegwe, lakini mabarabara ga mugati muya mdumila mbuli sose chimtamila na kena taarifa hiyo. Kwa hiyo nyona yeje. Sasa niongee kwa Kiswahili. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa na ziara ya Mikumi, anakwenda Gairo, anakwenda Kibaigwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kukubali kusimama hapa kuona hali ya hili daraja letu la Dumila. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekwisha mwarifu Mheshimiwa Waziri Mkuu, mji wa Dumila unakuwa, tumejenga shule 3 mpya za msingi, lakini bado pana mahitaji. Tumejenga shule mpya 2 za sekondari, lakini bado pana mahitaji. Lakini pia kwa sababu mji unakuwa baada ya kupata pia kiwanda cha sukari, idadi ya watu imeongezeka. Iko changamoto ya maji, nayo tumeshamwambia Waziri Mkuu, anayo taarifa hiyo. Lakini tumemwambia pia tatizo kubwa la mabarabara ndani ya mji wetu wa Dumila, na hasa baada ya mvua na kabla ya mvua. Yote hayo tumekwishamwambia Waziri Mkuu. Nimeyasema hayo ili mjue kwamba Waziri Mkuu tumempa taarifa, ili hata mkisema msirudie, kwa sababu hapa alikuwa anasimama tu, lakini matatizo yote ya Dumila, na sio Dumila tu, kata zote 25 za jimbo la Kilosa. Na yeye Waziri Mkuu jana amepata bahati, ameona Kidete, ameona Lumuma upande ule wa reli mpaka Mkata, na leo ameona upande huu mpaka Mtumbatu, ataiona mpaka Tabu Hoteli. Kwa hiyo atakuwa ameona matatizo yetu, lakini Dumila panakuwa. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako, kwa sababu najua baada ya hapa saa 11 jioni lazima tena tuwe bungeni, bunge linaendelea, na leo Wizara ya Elimu inakamilisha bajeti yake, kwa hiyo hatuna budi kuwa kule. Lakini nikushukuru sana kwa kukubali kuja kuona hali hii.
Na sio tu kuona hali hii, lakini pia kupata nafasi ya kuwasikia wana Dumila. Dumila oye! Dumila oye! Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.